Tabora, karibu Toronto.
Hao wavunja vikoba wakiiba wanakwenda, mnabaki bila shaka mwanza kulaumiana. Watapeli msije waruhusu kwenye vikundi kukaa.
Katika kuadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA, wanachama wanawake wilaya ya Igunga wanakutana mahali hapa wakijadili masuala muhimu kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, 2023. Imani kubwa ya wanawake hawa ndani ya MVIWATA ni kuendelea kukuza na kuimarisha usawa wa kijinsia.
Wakati wa masika mnakuwa na furaha, mnashirikiana vizuri, mnalima pamoja, lakini inapofikia kipindi kile cha mavuno, mama unakosa sauti. Sasa unapokosa ile sauti, unakuta mazao yamepata mwenyewe. Wakati wa kulima mlikuwa pamoja, lakini wakati wa kuvuna mmevuna pamoja, lakini mazao yakishafika ndani yanapata mwenyewe.
Wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Igunga wanapenyeza masuala muhimu katikati ya kusanyiko hili.
Yaani kwenye kila jambo ambalo tunalifanya kwenye familia, kwenye kaya, kwenye jamii, kwenye taifa, tunasema mtoto kwanza. Tusisahau kwenda kuwaandikisha kwenye vyeti vya kuzaliwa, kwenye dispensary, kwenye vituo vya afya, pale hospitali, lakini pia ofisi ya mtendaji wa kata. Tuhakikishe idadi ya watoto wote chini ya miaka 5 kwa Igunga wanapata vyeti vya kuzaliwa. Tuachane na zile dhana za kusema kwamba mtoto akimaliza darasa la saba amekuwa, tunachukua ng'ombe tunamuozesha. Na ustawi wa jamii tuko mstari wa mbele kuwachukulia hatua watu wote. Kama ni masuala ya kwamba tuna hali ngumu kwenye zile kaya, tumeshindwa kuwapeleka shule, waende watoe taarifa kwamba wanafanya maandalizi ya mtoto huyo kuhakikisha ataingia shuleni.
Huu ni mtandao wa wakulima. Afisa kilimo wa wilaya ya Igunga Taifa Mwambinga anawatahadharisha wakulima hawa wanawake kuhusiana na njia sahihi za utumiaji wa viuatilifu katika mazao mbalimbali wanayozalisha.
Tuangalie kwanza muda wa yale madawa yanaisha muda gani? Kopo lile linaonyesha kwa muda wake wa kuisha ni huu. Unapopulizia upulizie wakati gani? Asubuhi au jioni? Kusiwe na upepo, kusiwe na mvua kubwa, ndio ile dawa itafanya kazi. Sasa umepulizia leo, usiingiwe na tamaa kwamba leo sina chumvi, leo sabuni hamna, ngoja nichume huu mchicha niwapelekee tu wale walaji wa Igunga. Unawaua. Zile dawa zinatakiwa zikae siku 14 toka siku uliopulizia.
Upo usemi usemao mali bila daftari hupotea bila taarifa. Taasisi za fedha nazo zinagusa eneo muhimu kwa wakulima hawa.
Kwa kipekee leo tumewaletea akaunti inaitwa ChapChap ambayo unafungua hapa hapa, haina makato ya kila mwezi, unakatwa pindi unapotoa tu.
Imani kubwa ya wanawake hawa ni kuhakikisha wanajikomboa kutoka katika mfumo dume na kuweza kuisaidia jamii kwa mawanda mapana zaidi.
Natamani kwamba kama MVIWATA tulivyo, bado tuna nafasi na bado tunaweza kuwafikia wale wanawake ili kwamba na wenyewe waondoe ile zama, watoke kwenye ule ukatili wa kijinsia, wajiunge pamoja, waweze kujiwekea akiba zao, na mwisho wa siku watatoka na maisha yatakuwa bora na watakaa vizuri na ndoa zao na familia zao. Kikubwa ndani ya familia ni kuwa mkimya. Ukileta sokomoko itakuwa ni ugomvi kila siku, lakini ukipata kikundi utakaa, mwisho wa siku utapata hata kahela, utaenda ukanunue kasale. Baada ya hapo utanunua mboga, utanunua hata kama mmeishiwa utanunua kadebe kama mahindi. Baba akija kikuta chakula yeye anakuwa ni mpole. Unajua wanaume zaidi huwa ni wadhaifu sana, lakini ukisema uweke ubabe kama wa kwake hamfiki.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya, mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo, hapa anawakilishwa vilivyo na Jeni Rwakabamba, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Igunga, ambapo anawahakikishia wanawake hawa kuwa serikali ipo tayari kuendelea kuwahudumia katika nyanja mbalimbali.
Niwatoe tu wasiwasi, nimeona majukumu mengine yako ndani ya uwezo wetu sisi kama wasaidizi wake wataalamu. Kuna masuala ya elimu, elimu za ujasiriamali, vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu sisi kama wataalamu, basi tunaweza tukaja kuwapa elimu, elimu za malezi, vitu ambavyo tumeongea leo, lakini ilikuwa ni kama utambulisho, sidhani kama ni elimu ya kutosheka. Pangeni muda wenu, muandae kama hivi leo mlivyokuwa mmeandaa. Sisi tupo kwa ajili yenu na tumesoma kwa ajili ya kuja kuelimisha.
Hizi elimu ziko ndani ya uwezo wetu na wala sio ndani ya uwezo wa mkuu wa wilaya. Yani mkuu wa wilaya ni kiongozi mkubwa sana, lakini pia mkiomba na yeye najua atakuja kutuma kumwagiza mkurugenzi. Kwa hiyo ni kitu cha kuwasiliana, hapa ni mawasiliano.
Kilio kikubwa kwa wanawake hawa ni uwepo wa maeneo mahususi kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, hususan matunda na mbogamboga, ambapo kwa sasa inawalazimu kutembea kwa miguu zaidi ya kilomita 10 hadi Igunga mjini kuuza mazao yao.
Chombo hiki cha MVIWATA kimekuwa ndo kiunganishi kwa mkulima, ni chombo ambacho ndo mkombozi, ndo sehemu yao pekee ambayo wanaweza wakakaa kwa uhuru kama mnavyowaona, wakazungumza shida zao, wakazungumza yaliyoko moyoni mwao, wakaweza kupaza sauti kwa changamoto mbalimbali zinazowakabili. Katika miaka 30 tunaona MVIWATA imekuwa msaada mkubwa. Kwanza imeunganisha wakulima. Hakuna sehemu nakoweza kwenda ukasema neno MVIWATA wakashindwa kulielewa. Kama MVIWATA tunasema mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe. Tusipojitetea hakuna atakayetutetea. Katika hili eneo ambalo lina bwawa la umwagiliaji na kata zote zinazozunguka eneo hili zinategemea hili bwawa, kwa uzalishaji wa mazao ni mkubwa. Tumeshaanza kubana serikali za vijiji, tayari wameshatenga eneo. Kilichobaki ni kupaza sauti yetu kwa wadau, kwa mashirika, kwa serikali yeyote anayeweza kuona umuhimu wa kuja kuwekeza, wakulima tukapata soko la mkulima, soko ambalo mazao yao wakivuna wanapeleka, ili na mteja atoke kule anajua soko liko hapa, anakuja anunue hapa ili apeleke. Tutakuwa tumekomboa wakulima wetu. Lakini kwa sababu tayari tumeiandaa kwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya, ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya yake, anaona wakulima wetu wengine wanakufa barabarani, wanaenda kuuza mchicha, anagongwa gari akiwa anaenda kuuza mchicha, anavunja mguu au anakufa. Akivunja mguu ule mchicha haona kipato cha kumpeleka hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kupitia hilo sisi tunaomba serikali ione umuhimu wa kuweka soko karibu, ili hao wazalishaji wetu wasihangaike kwenda kutafuta soko zaidi ya kilomita 10.
Mtapeli kataeni, nyinyi kwa nyinyi aminianeni. MVITA hongereni sana, kina mama mnatosha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.